Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuyatizama yale machache kati ya mengi ambayo yanajiri kwenye upande huu wa kimichezo, tunaita Sport Zone, yani ile meza ya habari za kimichezo inakuwa imesheheni mambo kedo kede. Na sisi tunakuwa tunachambua na kukuletea popote pale ulipo taratibu na kwa makini wa hali ya juu. Karibu sana uweze kuungana na sisi kwenye safari hii kuanzia hivi sasa mpaka hapo tutapofika tamati. Kama bado hujaungana na sisi, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili kukipata kila siku iendayo kwa Mungu. Enjoy na uendelee kutusikiliza. Bwana, leo hii Ahmed Ally alikuwa amehudhuria kikao cha bunge kule jijini Dodoma, na kwa bahati nzuri ama mbaya, leo hii ameweza kukutana na msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, na wakawekwa ama wakakaa eneo moja, yani siti ambazo zinafuatana, yani Haji Manara, Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Yes, mara baada ya muda Ahmed Ally ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika waraka mzito sana na nanukuu kile ambacho ameweza kukisema hapa. Anasema Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limefurahi sana kuniona semaji la Kafu. Wabunge wamepiga makofi kwa dakika nyingi kuwahi kutokea. Simba tuna heshima kubwa sana nchi hii na soon tutarudi kwenye ubora wetu. Yes, hiyo ni caption ambayo ameandika Ahmed Ally akiwa bungeni Dodoma leo hii mapema mara baada ya kukutana na msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema dogo mmoja akavaa suti komunio, lakini huyu anasema na wamekupigia makofi mengi kwa magumu unayopitia kwa kipindi hiki, wewe ndo binadamu unahitaji faraja kuliko hata mjane. Huyu anasema nadhani mashabiki wa Simba wanaelewa hayo makofi mengi ni ya nini. Lakini anasema kuna makofi ya pongezi na kuna makofi ya faraja. Wewe umepigiwa makofi yapi kati ya hayo? Semaji letu katika kelele tunazozipiga wana Simba, wewe hatukugusi maana hauna baya na sisi. Semaji hana mbambamba. Okay, anasema napenda okay, sawa. Wow, oh my God, anasema okay, mwananchi mwenzetu anasema wafukuze wote ila hili semaji libaki. Haya makofi ni kukupa pole ndugu yangu, ifike mahala ujue kutofautisha jumulisha na msalaba. Semaji la Kafu anasema huna baya semaji, niazime hiyo taa yako, nina safari ya kwenda ukweni. Anasema hii picha mbona umeikata, Haji Manara yuko wapi? Anasema huna baya semaji letu. Anasema yale makofi yana maana ya 5G ile. Anasema hakika na mimi nimeliona hilo. Shida yako unapenda kuaminisha watu uongo. Sisi ni Simba, hata ishuke daraja nipo nayo na imani ni wenge limetanda. Naomba wachezaji wawe watulivu. Man City alikula zaidi yetu na akawa timu bora mpaka leo. Viva Simba. Kwa hiyo semaji, unataka uniambie kila makofi ni kushangiliwa? Anasema shereheshaji, mi huwa napenda unavyowapanga makolo wabunge wamekuonyeshea mkono wenye vidole vitano. Hii ni ishara ya nini? Anasema nakubali semaji. Anasema asa ndo ukate picha Haji Manara, alafu kwa nini atambulishwe vile bana bungeni sijapenda. Nilijua tu kwa makofi yale. Anasema maneno hayajawahi kuvunja mfupa jamani, tufanye kazi kwa vitendo. Okay, sawa. Anasema lakini mpenzi wa mpira wa miguu, kama ulikuwa unajiuliza kwa nini Asamoah Gyan alikuwa mshambuliaji lakini alikuwa anavaa jezi namba 3, yes au ni mingine. Anasema rudi nyumbani hujafukuzwa Ahmed, umeelewa maana wasikusemeseme kama huna kwenu. Yangu bado tunahitaji vijana kama nyinyi wenye nafasi kwenye mpira. Kwa hiyo rudi tu nyumbani, maana washaanza hao, watafika hadi kwako. Anasema anakudanganya nini Ali, semaji linatuponza machungu.
Anasema yale makofi ndugu semaji yanaashiria kutupa faraja kidogo. Yes, hizo ni comment za baadhi ya watu kwa Ahmed Ally kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Watu wanaendelea kusema, anasema Simba ya Nyash, anasema wewe semaji letu la FIFA na CAF tunaweza kukuelewa hata ukiongea, maana unajua kutoa machungu na maswaibu tunayopitia. Mungu atusaidie. Huyu anasema nguvu moja, wekeni mambo sawa kwa kipindi hiki cha mpito, apewe timu Mgunda. Hebu jadilianeni wanalunyasi wapate raha. Kocha wa viungo watafutwe haraka sana kabla mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Mungu yuko upande wetu, semaji la CAF. Huyu anasema na wewe tunakuomba kula mita. Kifupi una ngonjera nyingi sana sana, kula mita. Okay, sawa. Hizo ni comment tu za baadhi za mashabiki. Huyu anasema huyu uliyekaa naye hapo ni nani? Anasema Ashura Cheupe, mbona simuoni na yuko pembeni hapo? Anasema kwa nini umemkata Bugatti? Okay, sawa sawa. Anasema maskini unajitekenya, unacheka mwenyewe. Anasema unatuponza sana, unaongea sana alafu uongo, timu hatuna lakini unatujaza. Kumbe sasa hivi sio bora. Huna baya semaji, lakini nakuomba sana usirudie kuipamba uto. Anasema mbona umemcrop picha ya Bugatti? Anasema hebu tuache na usemaji wako kaka, wa kupigia makofi si haituhusu. Okay, anasema mshona suti zako naomba namba zake, anapitia mno. Anapatia mno. Anasema kuna mto kakropiwa. Anasema hujui haja kutofautisha wanaokuzomea na wanaokusifia. Hiyo ni comment. Okay, anasema ila ala kusimamia semaji, endelea kuimarika kila siku kwenye huzuni na furaha, si ndo mashabiki zako tubebe, ila Mgunda mlete Ahmed Ally. Walisimama akapiga makofi mara tano. Anasema sasa hivi kiukweli mnatukatisha tamaa sana mashabiki wa Simba. Makofi mengi kwako, wasitubabaishe. Kupanda na kushuka kawaida, hakuna aliye juu milele. Huna baya mwananchi mwenzetu, unatafuta ugali. Anasema semaji, una hakika hayo makofi yalikuwa yako kweli? Anasema wajaze tu makorenzio, unyama ni mwingi sana. Anasema wabunge wengi ni vilaza na ndio maana wamekushangilia kilaza mwenzao. Yes, hizo ni comment. Anasema acha ngonjera basi, sisi bado tuna maumivu, mpira sio kwaya. Unaweza kupigiwa makofi tu. Anasema wabunge wamepiga makofi matano. Anasema unafikiri yale makofi yalikuwa ni yako au baada ya kumwona Manara na Ally Kamwe kwa skrini? Okay, sawa sawa. Anasema jidanganye. Anasema semaji, fanyeni mkae sawa. Kitaani hakukariki brother. Anasema haha, ila Ahmed Ally we kiboko sana. Anasema upuuzi mtupu, tunaheshimika kwa kipi? Anasema sijapenda hiyo picha, mlikuwa watatu, huyo watatu kwa nini usimkate? Sijapenda ndugu msemaji. Anasema kuna maisha baada ya hayo. Ahmed Ally kakufanya nini mpaka umtukane? Hifadhi maneno yako kama unavyo. Okay, sawa. Bwana, asante sana. Hizo ni baadhi ya comment tu kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka wakiendelea kutoa maoni yao kwenye kile ambacho kinaendelea. Yes, sisi pia tuko pamoja na wewe, endelea kutusupport kwa kubonyeza ile button ya subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele tuweze kwenda sawa mtu wangu. Oh yes.